Zaburi sura ya 49. Zaburi 49, Biblia inasema hivi mstari ule wa 7. Zaburi 49, nasoma mstari ule wa 7. Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake, wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake. Nirudie tena. Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake, wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake. Maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala hana budi kuiacha hata milele, ili aishi siku zote asilione kaburi. Naam, ataliona. Hata wenye hekima hufa, pumbavu na mjinga hupotea pamoja, na kuwaachia wengine mali zao. Iongeze kitabu hiki cha Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16. Tusome andiko hili. Biblia inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nisikilize jioni hii njema, nizungumze na wewe kuhusu ukombozi wa mwanadamu. Kila ninaposoma maandiko haya, Biblia inazungumza hayupo mtu awezaye kumkomboa mwanadamu. Nilipokuwa nasoma na tafakari, najiuliza ukombozi huu ni wa namna gani? Shetani akikamata maisha ya mtu, hana historia ya kunyang'anywa mawindo yake na mwanadamu. Akikamata maisha ya watoto wako, hana historia ya kunyang'anywa mawindo yake na mwanadamu. Akikamata ndoa yako, shetani hana historia ya kunyang'anywa mawindo na mwanadamu. Wengi wamekamatwa na Ibilisi, maisha yao yamekamatwa, wanajaribu kutafuta ukombozi kwa wanadamu. Wengine wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji. Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake. Akikamata shetani maisha yako, hayupo, hayupo. Sana utaongeza tatizo juu ya tatizo, maana hakuna, hana historia shetani. Miaka ya 96, 97, 2000 tulikuwa Mwanza. Kituko hiki tulikiona na huyo mtu aliyepata shida hiyo Mwanza. Mara nyingi ushuhuda alikuwa akiutoa Moses Kulola. Wakati huo tulikuwa Mwanza, sehemu moja panaitwa Kisesa. Dada mmoja alipotamani ndoa yake iwe na utulivu, mume wake anabaki kwenye michepuko, hana utulivu kwenye ndoa. Huenda hata mume wako hajatulia.
Ana michepuko anayoitunza. Ana mwanamke zaidi yako anayemtunza. Maisha yako yamekuwa mabovu. Badala ukimbilie kwa Yesu, unaenda kwa waganga wa kienyeji. Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake. Akikamata ndoa yako shetani hana historia ya kunyang'anywa mawindo. Yule mama akaenda kwa mganga, anamwambia nitengeneze dawa, mume wangu atulie, maana hana utulivu kwenye ndoa. Nitengeneze, nitakulipa. Anatafuta ukombozi wa ndoa yake. Inawezekana hata wewe umefungwa kwenye ndoa. Umefungwa. Unatamani kuona amani kwenye ndoa yako. Unapaka wanja, unakwangua, unapandisha juu ukifikiri kwamba ndio atatulia. Kuna wanja zingine ni kama tiki. Ukitazama hivi unaona kama vile nimeona kama mzuka fulani. Ukikwangua unaweka juu ndio kwanza anaona kama vile ameona kamdudu fulani. Unatafuta ukombozi kwa wanja. Unadhani atatulia hapo? Ndio kwanza anavurugika, maana amekamatwa. Unahitaji mkombozi aje akomboe ndoa yako, akusaidie. Mganga wa kienyeji hawezi kukusaidia kwenye ndoa yako, maana hakuna mtu awezaye kukukomboa. Akikamata maisha ya mtu shetani, hayuko mwanadamu anayeweza kumnyang'anya mawindo yake, hayupo. Wewe ona tu, unafikiri shetani ni kakitu kadogo. Hapana. Sisi tuliona Yesu tunatamba, unaona vijana wanasema shetani akipita teke, sijui kichwa, sijui ngumi, alafu anamalizia kule. Hizo mbwembwe ni kwa sababu ya jina la Yesu tu. Nje ya jina la Yesu shetani sio kakitu kadogo. Tunatamba hivyo kwa sababu ya jina la Yesu tu. Nje ya jina la Yesu sio kakitu kadogo. Wewe soma Biblia yako. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Yaani shetani anamtunishia misuli Mungu, njoo tuzipige. Ona vile ni kadogo. Mungu akamtazama akasema, wewe ni kiumbe nimekutengeneza mimi. Kupigana na kiumbe nimekatengeneza. Nyie malaika hebu mtwangeni huyu. Lakini lenyewe lilikuwa liko tayari, njoo. Unaonaje wewe muuza ndizi? Si ndio umemalizika kabisa. Tabora kama unaenda Nzega, kuna kijiji hapo katikati kinaitwa Kazima. Ningekuja na ile simu kubwa ningekuonyesha. Mama mmoja mjamzito akafokeana na mzee mmoja. Yule mzee akasema tutaona kama utazaa mtoto. Na kweli yule mama alizaa mnyama kama mbwa mwitu hivi, au kama yani ni kama mbuzi, sio mbuzi, lina kwato kabisa. Alipozaa hivyo na mwanaume akamwacha siku hiyo hiyo. Kwa hiyo sio kitu kadogo. Tuliona Yesu tunasema shetani sio lolote, sio chochote, ni kwa sababu ya jina la Yesu Kristo. Nje ya jina la Yesu shetani acha. Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake. Hakuna. Huenda watoto wako wamekamatwa, pesa yako haitakusaidia, Haitakusaidia. Mwanamke unisikie. Unasema nitamtengeneza mme wangu kwa mkorogo. Mkorogo hautakusaidia. Atakuwa anaangalia tu anasema juu Fanta chini Coca. Haitakusaidia. Maana umekamatwa. Amekukamata shetani. Hakuna mtu. Yule mama akasema niende kwa mganga. Akaenda akatengenezewa dawa. Akaambiwa dawa hii uiweke kwenye maji ya kuoga. Akasema sawa. Akarudi nayo. Akampelekea mume wake maji ya kuoga. Akaweka na ile dawa. Bafu yao ilikuwa ni nje ya nyumba. Yule baba hana Yesu kama wewe. Huna Yesu Kristo. Huna ulinzi wa Mwokozi. Maisha yako yataharibika tu. Huna Yesu Kristo. Unajivunia nini mwanaume wewe? Unajivunia nini? Huna Yesu. Baba yule anajimwagia maji. Anajimwagia maji. Ghafla yule baba akapiga kelele bafuni. Anamuita mke wangu. Mke wangu. Yule mama anatoka anafurahi. Anajua ndoa yake sasa imekaa sawa sawa. Paka naitwa bafuni leo. Ngoja nikimbie. Yule baba wake anaanza kubadilika. Kuanzia chini anageuka kuwa joka. Yule baba analia. Anamwambia mke wangu umeniua. Mke wangu umeniua. Alikuwa anatafuta salama ya ndoa yake. Alikuwa anatafuta ukombozi wa ndoa yake. Lakini matokeo yake akaambulia mabaya zaidi. Akapata mabaya zaidi. Sasa maana limekuwa joka, limeshindwa kusimama, sasa limeanguka chini. Linatembea, lina crawl. Huku anasema mke wangu umeniua. Mke wangu umeniua. Linatoka bafuni, kichwa ni binadamu, lakini huku limeshageuka. Mke wangu umeniua. Alikuwa anataka salama ya ndoa yake. Watu wa mahali hapa Kiwira, salama ya ndoa yako ni kwa Yesu peke yake. Salama ya maisha yako ni kwa Yesu. Salama ya watoto wako ni kwa Yesu. Mkombozi ni mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo. Yeye anatosha kukusaidia kwenye ndoa yako, kwa watoto wako. Yuko Yesu peke yake. Lipo jina lipitalo majina yote, jina la mwanaume Yesu Kristo peke yake ndio salama yako. Sikia wewe, likatoka linatembea, linatembea kama joka. Watu wakajaa wakawa wanaliona linaongea, mke wangu umeniua. Atakumaliza huyo huyo mkeo, huyo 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 huyo, maana huna Yesu. Unagonganisha wanawake, unasema mimi ndio kibeberu cha Kiwira. Watakumaliza hao hao, maana watakuwa wanakugombania. Kila mmoja anasema huyu nataka awe wa kwangu, nataka awe wa kwangu. Watakumaliza. Geukia Mwokozi Yesu Kristo. Geukia Yesu akusaidie. Mkombozi anaitwa Yesu Kristo. Akiingia ndani yako, tamaa ya uzinzi anaiondoa Yesu Kristo. Tamaa hiyo ulionayo anaiondoa Yesu Kristo. Geukia huyo akusaidie. Sikia wewe, likaenda likaenda likaenda, baadaye likapotea. Mama alirudi ndani analia. Alipiga hesabu, akaona watu wameshaona. Alikuwa mwanaume anapiga kelele, mke wangu umeniua, umeniua, umeniua. Mama akachukua kanga naye akajinyonga. Akajinyonga. Alikuwa anatafuta salama ya ndoa yake. Unaweza kukuta ndoa yako imekamatwa tu. Kuna kahaba mmoja ameikamata ndoa yako.
Wewe unamtazama mme wako unasema huyu mme wangu huyu, huyu mme wangu huyu, huyu mme wangu mzinzi sana, amekamatwa. Kamatwa. Na wala ufanye vipi hawezi kutoka. Maana amekamatwa. Amekamatwa. Sijui niwaambie nini wakina mama. Shetani ni muharibifu mbaya. Muharibifu. Muharibifu mbaya. Alako watu wakati wanaongea na wenzake, nikamsikia anaongea mambo magumu. Nikamwambia wewe unazungumza nini? Anasema mke wangu aliniacha. Aliponiacha akaenda kuolewa Zanzibar. Kaolewa huko na tajiri mmoja. Nikamwendea kwa mganga. Anasema kwa mganga nimemwendea namkomesha. Anamkomeshaje? Anasema amechukua utambi. Utambi ule wa karabai. Ule utambi anaumwagia mafuta ya taa. Alafu chini anakuwa ameweka kama kichombo cha kutegea. Anasema jinsi ambavyo ule utambi ulivyoloana na jinsi ambavyo yale mafuta yanamwagika chini kwenye ile kichombo, ndivyo yule mwanamke aliyemwacha anavyotokwa na damu. Kwa anasema mimi kazi yangu ni kuongeza tu utambi, uhakikishe unamwaga mafuta. Huwezi kupata ukombozi hapo. Wamekuchezea. Huenda hata tumbo lako limefungwa. Kutokuzaa kwako inawezekana umetupiwa majini. Huna mkombozi. Dini unayo, lakini mateso yanakutesa. Umeonewa, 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 umeonewa. Siku moja mzee alilia machozi kwenye mkutano kama hivi. Alilia machozi. Mama mmoja alikuwa na mimba ya miaka, miaka na mimba asizae. Akaja kwenye mkutano wa Moses Kulola kama hivi mlivyo. Yule mzee wakati bado anaendelea kuhubiri, anahubiri, anahubiri, ghafla yule mama ambaye alikuwa na mimba ya miaka yuko pale, ghafla akaona watu wamemzunguka mama mmoja. Kumbe yule mama wakati Kulola anahubiri, yule mama akashikwa uchungu hapo hapo, akaanza kuzaa. Wamama wakafunga nguo pale wakamzunguka. Ajabu yake hakuzaa mtoto, alizaa nyama kama utumbo, kilo za kutosha. Kulola anasema nikaacha kuhubiri, nikaenda hapo maana watu wamezunguka. Nilipofika mzee anasema nililia machozi. Anasema nikawaambia, niwaambieje huruma za Yesu nyinyi watu? Niwaambieje? Angalia shetani amemiaka na mume wake amemkimbia. Nyama. Mama anayo miaka mpaka anazeeka. Kajaza nyama, alienda kwa mganga, anatafuta ukombozi wa tumbo lake ili apate watoto. Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake. Hayupo. Nje ya Yesu Kristo hayupo. Hayupo. Unayenisikiliza, unayenisikiliza, utakumbuka. Utakumbuka utakapofinywa na adui, atakapokamata maisha yako, atakapokamata watoto wako, atakapokamata maisha, utakumbuka. Utakumbuka. Hayupo mtu awezaye kukusaidia. Hayupo. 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 Wala mume wako hawataweza. Wala umaarufu wako hautakusaidia. Hautakusaidia. Wala cheo chako hakitakusaidia. Hakitakusaidia. Hayuko mtu. Mzee alilia machozi. Anawaambia niwaambieje? Mama ana tumbo hilo. Akakaa vizuri. Wanabeba ni mzoga wa nyama, utumbo utumbo. Mganga wa kienyeji alimtupia kichawi humo. Alienda kutafuta mtoto kwa waganga wa kienyeji. Mnisikie jioni ya leo. Naweza nikahubiri na wewe taratibu kidogo. Natamani unisikie. Ukikubali ushauri, Yesu akusaidie. Ukikubali ushauri, Yesu akusaidie. Akusaidie ukikubali ushauri. Ukikataa tumenawa. Ukikataa. Lakini ondoka ukijua hayupo awezaye kukomboa watoto wako. Hayupo awezaye kukomboa ndoa yako. Hayupo. Endelea kupinga Injili. Dini haikulindi. Dini haiokoi. Dini haikufanyi kwenda mbinguni. Wokovu ndio unaokusababisha kwenda kwa Baba. Wokovu, jina la Yesu Kristo, hilo peke yake. Ukimpata Yesu ni salama maisha yako. Watakaoharibu maisha yako wala hawako mbali. Ni hao hao ndugu zako ambao mmezaliwa tumbo moja, mmenyonya ziwa moja. Hao hao. Aliyemuua Habil hakuwa mtu wa mbali, ni ndugu yake Kaini. Biblia inasema adui za mtu ni wale watu wa nyumbani mwake mwenyewe, wala hawako mbali kumkomboa ndugu yake. Hayupo. Niwaambieje watu wa Kiwira? Nikwambieje shetani alivyo mbaya? Jamani, mnisikie, yuko Yesu Kristo mfalme awezaye kuwasaidia wakina baba, awezaye kuwasaidia wakina mama. Geukia Yesu akusaidie wewe. Mwanamke unisikie, unaweza kurekebisha ndoa yako kupitia Yesu, kupitia Yesu Kristo, kupitia Yesu Kristo, kupitia Yesu Kristo. Ita jina la Yesu kwenye ndoa yako, ita jina la Yesu kwa watoto wako, ita jina la Yesu. Mkombozi ni mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo. Ngoja nikwambie, unayekataa kuokoka ukiwa umevaa nguo, huenda unaweza kuokoka kwa staili hii. Aibu. Hakuna teso baya duniani kama kuvuliwa nguo. Vuliwa nguo utembeze Kiwira hii, kesho yake umehama. Hakuna teso baya kama kuvuliwa nguo na una akili timamu. We wakutembeze tena siku ya gulio, siku ya soko. Ni teso zito. Ndio maana kati ya mateso aliyoyapitia Yesu ni pamoja na kuvuliwa nguo. Manake aibu zote amezibeba Yesu Kristo. Dini ni sawa na bunduki ambayo haina risasi. Unatembea nayo bunduki haina risasi. Mbaya zaidi, adui anajua hiyo bunduki haina risasi. Hata kuonea tuna bunduki yako, maana haina kitu. Jina la Yesu ndio risasi, na adui anajua ya kwamba hapo nikienda napigwa, maana risasi ipo. Kama kuna watu wana risasi hapa waitike amina yenye afya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wachawi wanajua ya kwamba ile bunduki ina risasi au la, wanajua. Biblia inasema wana wa Skewa wakafika mahali wakasema, Petro tunamjua, Yesu vizuri kabisa tunamfahamu, nyinyi ni akina nani nyinyi? Maana yake wenye risasi wanajulikana, hawa wana risasi wanajulikana. Wewe ni nani? Kama una risasi hapa piga kelele, sema amina yenye afya, haleluya. Risasi ni jina la Yesu Kristo. Ndio maana tunatembea kifua mbele, hatulogeki, ni kwa sababu ya risasi, jina la Yesu. Pata risasi kusaidie. Hakuna mtu awezaye kukukomboa, hayupo. Unaonaje maisha yako? Anatafuta mafanikio. Wewe huna mkombozi, manake huna mlinzi atakaye kulinda siku ya taabu, atakaye kulinda utakapotupiwa vya kutupiwa. Huna ulinzi. Nakupa pole yako, maana huna ulinzi wa Yesu Kristo. Utazikwa, kumbe haujazikwa, maana huna Yesu Kristo. Utazikwa, kumbe Kumbe haujazikwa. Biblia inazungumza, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa Mwokozi Yesu Kristo, yeye akafanyika ukombozi kwa ajili yako, akafanyika ukombozi kwa ajili ya watoto wako, akafanyika ukombozi kwa ajili yetu. Aliteswa Yesu kwa ajili ya maisha yako, alionewa Yesu kwa ajili ya maisha yako, alibeba mateso ya aina zote kwa ajili ya maisha yako. Yesu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Haijalishi una maisha mabovu, haijalishi wengine wamekukataa, haijalishi wengine wamekudharau, lakini Yesu anakupenda hivyo hivyo ulivyo katika maisha uliyo nayo. Yesu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Akakubali kuteswa kwa ajili ya maisha yako, akakubali kuumizwa kwa ajili ya maisha yako, akakubali kuteswa Yesu Kristo kwa ajili ya maisha yako. Hebu niseme kidogo, watu wa Kiwila, niwaambie kidogo haya mateso ya mwanaume Yesu Kristo aliyeteswa kwa ajili yako, aliyeteswa kwa ajili ya maisha yako. Huenda unamkataa, hujui alivyoteswa kwa ajili yako. Huenda unamkataa, hujui alivyoumizwa kwa ajili yako. Huyo Yesu Kristo, Isaya anasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Isaya anamweleza Yesu Kristo alivyoonewa, alivyodharauliwa, alivyobeba mateso ya wanadamu, alivyoumizwa Yesu Kristo. Anamweleza. Hebu ngoja nikwambie kidogo, alafu niombe kwa ajili ya watu hapa. Ngoja nikwambie kidogo, wakati ambapo Yesu kamatwa yake ilikuwa ya aibu, ilikuwa ya fedheha, ni kama unakamata jambazi. Yesu amekubali, Yesu ametulia ili akusaidie wewe, ili akukomboe wewe, ili akutoe kwenye mateso. Anavumilia Mwokozi Yesu Kristo, wanamkamata kwa tabu, anavumilia Yesu kwa aibu hizo zote, anavumilia Yesu. Wakampeleka kwenye viwanja vya wazi katika jiji la Jerusalemu. Walipompeleka viwanja vya wazi kwenye jiji la Jerusalemu, hapo wakamvua nguo. Walipomvua nguo, wakamfunga kwa minyororo miguu yake yote miwili, wakafunga minyororo kwenye mikono yake, wakamuinamisha Yesu. Wakati wa mgongo uko wazi, ndipo wakachukua mijeledi wakapiga viboko 39. Wakati wanapiga, wanavuta, inatoka na nyama, wanarudia tena, inatoka na nyama. Yesu analia kwa maumivu, Yesu analia kwa uchungu, anakutafuta wewe akusaidie. Wakipiga, manele fimbo zao zilikuwa zina ndoano mbele, kwa hiyo wakipiga inazama, inavutwa, inatoka na nyama, wanarudia tena. Damu nzito inamtoka Yesu Kristo, damu nzito inamvuja Yesu Kristo. Isaya anasema yeye ajuae sikitiko, anajua sikitiko lako, anajua mateso yako. Geukia huyu Yesu wa huruma. Ndio maana huwa anawaambia watu, kumkataa Yesu Kristo ni laana ya maisha yako, ni laana ya maisha yako. Huyu aliyeonewa, aliyeteswa, wanarudia wanapiga, wanapopiga damu inayotoka inaruka, wanarudia wanapiga, huku wanacheka. Yesu analia kwa maumivu, analia kwa mateso, anataka kukomboe, anataka kusaidie. Ndio maana Biblia anasema neno msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu tunaokolewa. Ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Mungu. Tunatembea tuliokoka, hatuna mashaka, ni kwa sababu ya msalaba. Yesu alitununua kwa gharama, aliteswa kwa ajili yetu. Okoka wewe akusaidie, okoka wewe akusaidie. Sikiliza, walipomaliza kumchapa wakaanza kumtembeza kabla ya Golgotha, wakaanza kumtembeza barabara za wazi za jiji la Jerusalem, huku anavuja damu, damu inamwagika chini, nzi wanamfuata. Wakatafuta zile barabara muhimu ambazo zina watu wengi. Lengo lao ni kufika mahali kudhoofisha imani ya wafuasi wa Yesu Kristo. Wakawa wanamtembeza kabla hawajampeleka Golgotha, wanamtembeza Yesu Kristo, anavuja damu, mwili wake nzi wanamzunguka. Yesu amevumilia tu, ametulia tu, Yesu ametulia tu, Anatafuta kukusaidia. Wewe unayemkataa leo, wewe unayempinga leo, wewe unayemwona hafai leo. Akaendelea Yesu. Walipomzungusha kwenye miji ya jiji la Yerusalemu, ndipo sasa wakampeleka Goligota. Goligota ilikuwa ni nje ya kamji kidogo, halafu ni kwenye kakilima. Kwenye kale kakilima pale ndipo Yesu Kristo aliposulubiwa. Chini kuna barabara kubwa, magari yanapita pale. Akatundikwa Yesu Kristo pale. Amevuliwa nguo Yesu pale. Ametobolewa mikono yake na miguu. Ametobolewa Mwokozi Yesu Kristo. Kuna maeneo matano nyeti sana. Huwa ninapofundisha semina za Pasaka, huwa nazungumza maeneo makubwa matano aliyotokwa damu Yesu Kristo. Yana maana gani katika maisha yetu ya kiroho? Yana faida gani katika maisha yetu ya kiroho? Ile damu iliyomtoka Yesu Kristo, yako maeneo matano. Kuna eneo la kwanza lilitokwa damu Yesu Kristo pale walipopachika taji ya miiba. Ile taji ya miiba waliisokota vizuri, alafu wakazamisha, na ili kuhakikisha kwamba itoki, wakahakikisha kwenye mishipa ya kichwa imezama sawa sawa. Kwa hiyo Yesu akawa anavujwa damu, anafanya hivyo, damu inavuja, damu inatoka Yesu Kristo kichwani. Kuna kazi ya hiyo damu ya Yesu Kristo inayotoka kichwani, lakini kuna damu nyingine iliyomtoka Yesu Kristo. Damu ya pili ni kwenye mikono yake, ile mikono yake iliyotobolewa. Jumapili asubuhi nitazungumza humo ndani habari ya kazi za mikono yetu. Nataka nikwambie, shetani atake asitake, iko damu inayopiga kelele kwa habari ya kazi za mikono yako, ili Bwana akubariki. Humo ndani tutakwenda kuzidai, na yuko Yesu anayeweza kutusaidia, yuko Yesu awezaye kutenda. Jamani, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Alitokwa damu kwenye mikono yake Yesu Kristo. Hilo ni eneo la pili. Eneo lingine ambalo Yesu alitokwa damu ni kwenye mgongo wake. Zile anapiga mijeledi, ile mijeledi inapigwa, ndio ambapo Isaya anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ile damu iliyomtoka Yesu mgongoni, ile damu inanena uponyaji, inanena ufunguliwe, inanena uwe mzima, inanena ufunguliwe. Ndio maana tunasema hauko ugonjwa unaweza kusimama mbele ya jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote Yesu aliyeshughulikia msalabani, yaliyopo na yatakayokuja, alishayashughulikia Yesu Kristo pale msalabani. Ndio maana aliokoka anapoingia kwenye maombi, pengine kuna ugonjwa unasumbua, kama kuna Mkristo ameelewa, huwa anamwambia Yesu, naikumbuka damu yako iliyotoka mgongoni, naikumbuka hiyo damu, inanena mema juu ya uponyaji wangu, inanena mema juu ya afya yangu, nakataa ugonjwa huu. Nasema hivi, hakuna kansa, hakuna ukimwi usiotii sauti ya Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwake Yesu, kansa inaondoka, ukimwi unaondoka, UTI inaondoka, uvimbe unaondoka, magonjwa yote aliyashughulikia Mwokozi Yesu. Hebu nipungie mkono juu. Halo, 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 halo. Haleluya! Akatoa kwa Yesu. Walipofika kwa Yesu Kristo, wakakuta Yesu ameshamaliza kazi, amemaliza kazi ya ukombozi. Wakaangalia, wakaona ni kama amekufa. Askari mmoja kwa kujiridhisha, hivi kweli amekufa? Biblia inasema wakamchoma mkuki kwenye ubavu. Walivyochoma pa, ikaona ni ajabu, vikatoka vitu viwili kwa wakati mmoja, ikatoka damu na maji, navyo vina kazi yake kubwa. Tunapotembea kifua mbele, Yesu aligharimika kwa ajili yako. Ndio huwa anawaambia hata Wakristo ninapofundisha masemina ya Pasaka, kuna Goligota yako. Goligota ni mahali pa peke yako, unapita peke yako. Pale hatuoni akina Petro. Kuna mmoja tulimuona pale, akaambiwa tu, tazama mama yako. Alipotazama akambeba mama akaondoka. Yesu alibaki peke yake Goligota. Hakuna hata mtu mmoja aliyesalia. Goligota ni mahali pa peke yako. Unaweza ukapita peke yako, usipate mtu wa kukufariji, kukutia moyo, maana ni peke yako, ni Goligota yako. Aliipita Yesu Goligota peke yake, peke yake. Wako waliowalisha hawakukumbuka kwenda kumpa pole.
Wapo waliowafufua kama akina Lazaro, lakini hawakurudi kwamba twende tukampe pole. Alibaki peke yake. Kuna watu unaweza ukawatendea mema, lakini siku ya Goligota yako hautawaona. Unasema mbona fulani nilimsaidia, mbona simuoni kwenye jaribu hili? Ni Goligota yako. Yesu alipita kwenye hiyo Goligota. Alipita Mwokozi, lakini aliishinda hiyo Goligota. Shinda hiyo Goligota kwa jina la Yesu Kristo. Hebu simama nikuhubiri ukiwa umesimama. Simama nikuhubiri ukiwa umesimama. Mpaka kule kwenye gari naomba tushuke kabisa hapa. Sogea mpaka kwenye jiwe hili. Njoo tu kwa kumheshimu Mungu. Nyinyi ambao mko huku njoo tu. Njoo tu. Mpaka kule mbali kule. Asante mama mnaofunga watoto, najua mnakuja. Nani awezaye kutukomboa? Ni nani? Ni nani awezaye kutusaidia? Ni nani? Ndugu zangu, mimi Yesu alinisaidia. Alinisaidia Yesu Kristo. Wakati wa huzuni yangu alinifuta machozi. Nani awezaye kuwakomboa watoto wako? Nani awezaye kukusaidia? Hakuna mtu. Yesu Kristo akagharimika, akateswa kwa ajili yetu. Anataka kusaidia hata wewe mwanamke, hata wewe kijana. Anataka Yesu akusaidie. Mimi ningepoteza mtoto wangu. Yeah. Lakini tuna mahali sahihi pa kuzishitaki. Tuna mahali sahihi pa kwenda kumwambia Mungu. Tunamwambia Jehova aliyetuumba. Nikamwambia yule mzee tu awezaye kukukomboa. Binti unanisikia? Hakuna mtu. Nasikia niombe na wewe. Unasema mhubiri, huyo Yesu aliyekusaidia, huyo Yesu anayewakomboa watu kwenye mateso, namtaka huyo Yesu. Mungu anamsaidia kule kwetu, lakini njoo, wamama amenyosha mkono, njoo tu, msiogope. Njoo. Njoo tu mpaka kule nyuma nimekuona, njoo. Njoo tu wamama, asante. Njoo. Bado wewe baba. Bado wewe mama. Bado wewe kijana. Njoo tu. Njoo tu mpaka kule nyuma. Amua tu Yesu akusaidie. Amua tu, amua tu. Njoo tu. Bado nakuita, njoo tu. Utaikumbuka sauti hii. Mama umenyosha mkono alafu kuna watu wamekunongoneza, umeahirisha kuja. Njoo tu Yesu akusaidie. Kwa msaada uko kwa Yesu Kristo. Njoo tu. Nani awezaye kutusaidia? Wakati naimba wimbo hata beti moja mbili, njoo. Njoo Yesu akusaidie. Saiko. Koramanda rabasaya. Pandisha wimbo huo. Amen. Njoo Yesu akusaidie. Korama. Saikaita. Haleluya. Nakupenda Yesu. Njoo mama, njoo Yesu akusaidie. Njoo kijana, njoo mwanaume. Njoo kijana kwa Yesu. Njoo tu. Amen. Sekataya mande rebosapa. Njoo tu kwa Yesu. Hey! Twakutukuza Yesu. Umetukuka sana. Jana kwa Yesu. Njoo binti kwa Yesu. Njoo tu. Nisogezea watu wawili waje hapa. Sogezea wawili waje hapa. Kora mando rabasai. Alafu hao wasogee hapa, hao wamama wasogee hapa. Hayupo sekataya.
Aya, taya, taya, taya. Yuko mwanaume aliyesulubiwa kwa ajili yako, aliyeteswa kwa ajili yako. Mwamini huyo akusaidie. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Sifa na utukufu. Hakuna kama wewe mwenye nguvu, awezaye kutusaidia. Hakuna kama wewe mwenye nguvu. Sijaona rafiki kama wewe Yesu. Wewe ni rafiki yangu. Sijaona rafiki kama wewe awezaye beba tabu zangu. Wewe Yesu, ni wewe Yesu, rafiki mwema. Rafiki mwema ni wewe Yesu. Haleluya, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Wengi mno, lakini naombea mmoja mmoja. Na kama unahitaji binafsi unaniambia na kuombea. Nimeona Mungu akiwafungua sana. Usikose ibada hiyo ya Jumapili asubuhi. Asiwepo mtu atakayekuambia usifike ibada hiyo. Nikuombee kwa Bwana. Rudia nyuma yangu maneno haya. Sema, Ee Yesu Kristo, nimelisikia neno lako nami nimekubali. Jioni ya leo naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea, ninazozikumbuka na zile ambazo sizikumbuki. Futa jina langu katika kitabu cha mauti. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Namkataa shetani na kazi zake zote, na kukubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unisaidie kushinda dhambi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa nataka niombe na wewe, na kama una mahitaji binafsi, wana tabia ya kukaa, anakuja mtu mmoja anaeleza na muombea, lakini hasa wale tu tikose baraka hii muhimu sana. Nakumbuka pale Kasulu walikuja watu wengi mno, lakini tulienda nao mpaka nikamaliza. Wengi mno, wengi mno. Arusha na kwenyewe ni hivyo hivyo, wengi wengi. Kila ninakokwenda Mungu alinipa kazi, njoo njoo mgonjwa, naenda kuomba sasa. Mwokozi Yesu Kristo, uliyesulubiwa kwa ajili yetu, uliyemke huyu ambaye anatokwa machozi hata sasa, unajua sikitiko la baba huyu, unajua tabu ya binti huyu, kaja kwako sasa Yesu, nami kama mtumishi wako tu, wakili wako wa Injili yake, kaonea watoto wake sasa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Shetani, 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 kwa jina la Yesu, umemwonea mtu huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka sasa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa mabinti, toka kwa mama hawa, toka kwa watoto wake, Toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Yaani wahudumu wazee na kuapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haya nguvu za giza kwa toka kwenye mwili huu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe Makata, ewe Maimuna, ewe Anzura. Mama mmoja kwenye kifua cha huyu mwanamke, natangaza kufunguliwa kwako sasa. Sasa roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, piga kelele utoke haraka, piga kelele utoke haraka. Hauti, roho ya mauti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, peleka kanisani, kwa jina la Yesu, na kuapisha kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka ibilisi, achia maisha yake. Mama huyo afunguliwe sahi, mama huyo afunguliwe sahi. Mama mmoja aje hapa aliokoka, kwa jina la Yesu, weka kwenye na kusambaratisha, toka pepo kupoza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tiwa nguvu mkono huu, tiwa nguvu kwa jina la Yesu. Yesu akufusu kwa natangaza salama yako ndani ya Yesu, na ulinzi wa Yesu ukawe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima, ufunguke kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, adui shetani akuache, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, tangaza afya njema na ulinzi wa Bwana uwe juu yako na mtoto wako katika jina la Yesu.